Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Happy New Week. Ninawatakia wiki ambayo iko na mafanikio pamoja na afya njema. Kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini, haswa katika utawala wa Rais William Ruto, huenda waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Onesmus Murkomen pamoja na naibu rais wa sasa Kithure Kindiki wakajipata kwenye taabu. Huenda wawili hawa wakajipata kwenye taabu kuhusiana na ile tasnia ambayo waliweza kuisomea ya uwakili. Najua kando na Kipchumba Murkomen kukuwa waziri, yeye ni advocate, mkipenda lawyer vile vile. Vile vile mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki ni advocate, mtetezi, vile vile ukipenda wakili. Hiyo ndio kazi ambayo waliweza kuisomea. So kutokana na yale ambayo yanaendelea hapa nchini, wapenzi watazamaji, kuna kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani kuondoa majina ya hawa wawili kwenye orodha ya mawakili, vile vile kuondoa majina yao wawili kutoka kwenye orodha ya advocates. Nikusomee kiduchu tu usikilize. Former Law Society of Kenya President Nelson Havi has moved to court to pursue legal action to bring Deputy President Kithure Kindiki and his successor in the interior docket, Kipchumba Murkomen, to book. Havi, known for his outspoken nature, particularly on social media, revealed on Monday morning that he would use legal means to tackle the daunting issue of abductions in the country. Aliweza kuchapisha kwenye mtandao wa X, mukipenda Twitter hivi: I'm back in Nairobi to tackle the abduction menace. I will not be in the streets today on Monday 6th January 2025 or ever. I will be in court for legal redress of the issue which has become a pandemic in Kenya. Further, Havi vowed to pursue the removal of Kithure Kindiki and Kipchumba Murkomen from the role of lawyers and advocates. Unajua wapenzi watazamaji, kulingana na Havi anasema kwamba anataka Kipchumba Murkomen pamoja na naibu rais Kithure Kindiki waweze kusimamishwa kabisa, wasije wakatetea mtu yeyote mahakamani kwa sababu wameshindwa kutetea haki za kibinadamu. Unaendaje kutetea mtu mahakamani kipindi ambapo kitu ambacho kinaonekana umeshindwa kukitetea? Abduction imekuwa ikiendelea hapa nchini mwaka uliopita wote, kipindi cha Gen Z abduction iliweza kutendeka. Disemba tukiwa tunaelekea kumalizia malizia mwaka 2024, vijana walitoweka, japo wameweza kuachiliwa wachache, wengine bado hawajaweza kuachiliwa. Lakini hawa advocates, hawa mawakili Kipchumba Murkomen pamoja na Kithure Kindiki, matamshi ambayo walikuwa wanayatoa kwenye vinywa vyao.
Hayakuweza kuwapendeza wananchi, hayakukuwa yanaendana kabisa na kile ambacho waliweza kukisomea. Kipchumba Murkomen yuko na kampuni ya mawakili. You know, these senior counsels wako na makampuni yao ya law, ya uwakili. Kithure Kindiki yuko na kampuni yake ya uwakili. Ukitaka maybe uweze kutetewa mahakamani, unaenda kwenye kampuni yake, unaketi chini, wanakupea quotation ya kesi yako, unawalipa. So kazi ya Kithure Kindiki ni kusema mtu fulani ndiye ataenda kukuwakilisha mahakamani, mtu fulani ataenda kukuwakilisha mahakamani. The same as Kipchumba Murkomen yuko na law firm, yuko na kampuni yake ya mawakili. Ukitaka iende kukutetea mahakamani, kitu ambacho utakifanya ni kuenda kuweka kesi pale, wanakupea quotation, ukilipa pesa wanakutetea. So Nelson Havi anataka hivi ile kampuni ama zile kampuni za viongozi wawili ziweze kusimamishwa, na mtu mwenye anaruhusiwa kufungua kampuni ya mawakili ni mwenye ameweza kusomea sheria. So Kindiki aliweza kusomea sheria, Murkomen aliweza kusomea sheria, na wamekuwa wakipractice sheria, lakini sasa wamevunja hiyo sheria. Murkomen mfano, tukiwa tunamalizia mwaka 2024, aliweza kusikika akisema kwamba tangia Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani hamna Mkenya hata mmoja ameweza kuuawa. Are you serious? Do you think hakuna Mkenya mwenye ameweza kuuawa tangia Ruto alipoweza kuchukua mamlaka? Eti hakuna Mkenya ambaye ameweza kuuliwa na maafisa wa polisi tangia William Ruto alipoweza kuchukua uongozi? Uko serious? Ladies and gentlemen, uko serious? Hakuna. Hakuna eti hakuna Mkenya ambaye ameweza kuuawa chini ya utawala wa Bwana Ruto. Ladies and gentlemen. Sasa vitu kama hivyo ndivyo vinasababisha mtu ambaye anaitwa Onesimus Kipchumba Murkomen, Nelson Havi ameenda mahakamani kutaka aweze kuondolewa kwenye orodha ya mawakili kwa sababu kazi yake ni kutetea haki za kibinadamu. Lakini badala ya kutetea haki za kibinadamu anatetea haki za serikali. Yeye kama Kipchumba Murkomen, licha kwamba yeye ni waziri, kile kipindi ambacho Wakenya waliweza kutoweka, maybe angesema kwamba yeye kama waziri wa usalama wa ndani ataenda kufanya kile juhudi kuhakikisha kwamba watapatikana. Lakini badala ya kuzungumza maneno kama hayo, anaongea mambo yenye hata hakuna. Number 2, Nelson Havi anasema kwamba kipindi ambapo Kipchumba, yani Kithure Kindiki alikuwa ni naibu rais, yani alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani, vijana wengi waliweza kuuawa nje ya parliament. So hivyo basi ameweza kwenda kuwatafutia haki. Kitu cha kwanza waweze kuondolewa kwenye orodha ya mawakili because wameweza kushindwa kuwatetea wanyonge ambao ni Wakenya. Utatakaje uweze kutetea wale ambao wanakupea pesa, lakini Wakenya ambao ni wanyonge, wale ambao wameweza kukuajiri kazi, hautaki kuwatetea? Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kufanya Nelson Havi anaenda mahakamani akitaka Kithure Kindiki pamoja na Onesimus Kipchumba Murkomen waweze kuadhibiwa. So ladies and gentlemen, kuna wale ambao wataniuliza, je, wataweza kuadhibiwa? Ndio, wataweza. Wataadhibiwa kivipi? Endapo hii kesi itasikilizwa, alafu mahakama iweze kufanya uchunguzi. First of all, lazima wafanye uchunguzi, wagundue kwamba ndio Murkomen pamoja na Kindiki waliweza kufanya kosa, watakuwa suspended. Muliweza kuona jinsi ambavyo mtu ambaye anaitwa Ahmed Nasir Abdullahi aliweza kukuwa suspended, kampuni yake ikakuwa suspended. Hivyo ndivyo Kipchumba Murkomen pamoja na Kithure Kindiki wakipatikana na makosa watakuwa suspended. Once professional misconduct has been proven on the part of an advocate, the disciplinary tribunal may order the advocate to be suspended from practice for a specified period not exceeding 5 years. The name of the advocate in question can be struck off the roll of advocates altogether. Murkomen has been under fire in weeks, particularly for his comments on the abductions of Kenyans. In December, the newly appointed Interior CS denied police involvement in the abductions, asserting that anyone arrested by police ought to be taken to court. Sitaki niweze kuzungumza mengi. Mnakumbuka vizuri kabisa kwamba Murkomen aliweza kuitwa afike mahakamani aelezee wale Wakenya ambao waliweza kutekwa nyara walienda wapi, japo wameweza kuachiliwa.